Inna alhamdulillah nahmaduhu wasta'inuhu wa nastaghfiruhu fana'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'da. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, kumbusha ama kwa hakika ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. Naomba kuchukua nafasi hii kukukumbusha ewe Muislamu mwenzangu, ewe ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika Adam, juu ya masuala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea yeye. Ama kwa hakika hayatokuwa majambo ya mwanadamu yanakwenda sawa, bali ni kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hayatokwenda majambo mrama kama mwanadamu atamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni juu yako wewe kuhakikisha unayatengeneza maisha yako katika mustakabali ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia kwa kufuata misingi miwili ambayo ni Qur'ani na Sunna. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema mbili ambazo wanadamu tunazisahau ama tuzithamini ni neema ya afya na neema ya starehe au amani. Tumekuwa tukiyafanya majambo mengi ambayo kwa namna moja ama namna nyingine yanakwenda kutusahaulisha kuwa afya na amani ndiyo misingi ya maisha ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu ilhali hakuna bughdha ya kitu chochote ama jambo lolote linalodistract process ya uumbaji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kumuumba mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alimpulizia roho. Kwa hivyo unaona kuna vitu viwili ambavyo mwanadamu alivipata wakati wa process ya uumbaji, ambalo jambo la kwanza ilikuwa ni amani. Alitengenezwa katika mazingira ambayo hayakuwa yana distract ama yanafanya distraction ama kuleta interaction yoyote baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe chochote ama kitu chochote ambacho kinakwenda kutengeneza ama kuleta utofauti. Lakini hata baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala alimpulizia mwanadamu roho, kwa maana alimpa uhai, hali ambayo inakwenda kumfanya mwanadamu anakwenda kuwa kamili, anakamilika sasa kwa ajili ya kuanza kwa ajili ya kwenda kuyaanza maisha yake rasmi. Kwa hivyo hizi neema mbili, afya, lakini neema ya pili amani, ni vitu vya msingi sana kuvizingatia katika maisha yetu ya kila siku. Tukiliangalia neno afya kwa ujumla wake, ile hali ya mtu kusema nina afya au kuliongelea swala zima la afya, ni ile hali ya kiumbe hai kujisikia vizuri, au ile hali ya mwanadamu kujisikia vizuri kimwili, kiroho, kiutu, bila ya kusumbuliwa na maradhi ama ugonjwa wowote. Kile kitendo cha wewe kujisikia uko katika mazingira mazuri, kwamba hakuna kitu kinachokudistract, hakuna kitu kinachokusumbua, hakuna kitu kinachokutatiza, mwili wako unakuwa uko sawa, kwamba hakuna maumivu, hauhisi maumivu, hauhisi michubuko, hauna shida yoyote.
Lakini wewe pia mwanadamu ama kiumbe hai, roho yako kuwa na amani, utulivu wa roho, kile kitendo cha roho yako kuwa na utulivu, na badala yake sasa kinachofuata ni ile hali ya wewe kuwa na amani baina ya mwili wako, roho na watu wanaokuzunguka, kwa maana ya utu, kundi la watu wanaokuzunguka katika jamii. Basi tunaweza kusema mtu wewe ama kiumbe wewe uko na ile hali njema ama afya njema. Ila kama itadhoofika, kama afya ya mtu huyu itadhoofika, yapo madhara ambayo mtu anaweza kuyapata, ikiwemo maradhi ama magonjwa. Kama afya ya kiumbe huyu itakuwa dhoofu kwa kuto kuzingatia kanuni na taratibu za afya, kwa maana ya utaratibu mzima wa mlo ulio kamili. Tukiongelea mlo kamili tunamaanisha mtu ambaye anakula chakula kilichothibitishwa na mamlaka husika, vyakula hivi vikiwa vina zile virutubisho kwa maana ya protein, wanga pamoja na fati, yani vile vyote vinakuwepo katika mlo wako. Hali hii ukiwa nayo, ukiwa unakula vyakula hivi, lakini pia ukipata muda wa kupumzika kwa masaa husika. Kawaida mwanadamu anapaswa kupata masaa 8 ya kupumzika ili mwili wake ujiregain ama urudi katika ile state ya kawaida ya kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ukiwa unakula vyakula vilivyothibitishwa na mamlaka, kwa maana ya vyakula ambavyo vina virutubisho vyote, lakini pia ukiwa na unapata muda wa kupumzika, kwamba unapumzika kwa muda wa masaa 8, hata ikiwa chini ya masaa 8, lakini haupati usumbufu ama hali yoyote itakayokufanya ukashindwa kupumzika kwa amani, basi wewe unaweza kusema unaendea ama umefikia katika daraja ya watu wenye afya, ile afya njema. Lakini kwa kukosa mlo ulio kamili, kama utakosa chakula kilicho kamili, kwa maana chakula ambacho kinakosa virutubisho hivi ambavyo vimethibitishwa na mamlaka ya wanasayansi, lakini pia ukakosa muda wa kupumzika, basi afya yako itadhorota. Utashambuliwa na maradhi, utashambuliwa na magonjwa mbalimbali, kwa sababu ile body immunity yako inakuwa ina shake, kwamba kuna upungufu wa kinga mwili katika mwili wako ambao kazi yake ni kwenda kupambana na maradhi ama vimelea vya maambukizi ya ugonjwa. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kuwa unaipambania afya yako. Asilimia kubwa ya watu wengi wa leo katika huu ulimwengu wetu tumekuwa tukiyakimbilia majambo ambayo yanakwenda kuathiri moja kati ya haya mambo mawili. Leo hii kuna nchi nyingi ambazo zimekuwa zikisumbuliwa na masuala mazima ya vita. Tayari kumeshapotea amani katika nchi hii. Nchi kama Ukraine na Russia tayari kumeshakuwa na ukosefu wa amani. Watu wa jamii hii ama watu wa nchi hizi mbili, tutarajie watu hawa kukosa vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini vitu viwili hivi vimekosekana baada ya kimoja kuto kupewa thamani. Kuto kupewa thamani amani kumepelekea watu wa nchi hii wanakosa afya, kwa sababu kuna mauaji yanaendelea ndani ya nchi hizi mbili, lakini pia nje ya mauaji vile vyanzo ama zile asili za upatikanaji wa vyakula vinakwenda kuharibika. Lakini pia mustakabali mzima wa maendeleo kwa maana ya ule uangalizi sasa ambao ulikuwa unafanywa mwanzo kwa ajili ya kudumisha afya ya watu wa nchi hizi unakwenda kudhorota, kwa sababu tayari nchi imeshaingia katika machafuko.